Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza vikao vya mchujo wa majina ya wagombea ngazi ya kitaifa, huku kikisema kimebaini michezo michafu inayofanywa na watiania ikiwamo kuziingilia kamati za siasa kuchafuana. Pia kimeeleza utaratibu wake wa kupendekeza watiania kuhusisha alama A hadi E, anayopewa ya kwanza ndiye anayestahili zaidi na ya mwisho anayestahili kupendekezwa, huku wenye historia ya uongozi hupewa B. CCM imeeleza hayo katikati ya madai ya kuwa wapo wanasiasa waandamizi waliotemwa mapema katika chujio la awali ya watiania, huku Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Takukuru mikoani ikikiri kuwepo viashiria malalamiko ya tuhuma za vitendo na tuhuma za vitendo hivyo kwa watiania hao. Hayo yote yanakuja wakati ambao Katibu Mkuu wa chama hicho Dk Emmanuel Nchimbi ameanza kukutana na wajumbe wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa tayari kuanza uchambuzi wa majina ya watiania. Kikao hicho kinachotarajiwa kuendelea hadi Julai 16 mwaka 2025 kimeitishwa kufuatia kukamilika kwa shughuli za uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kuwania uteuzi wa nafasi za uwakilishi. Nafasi hizo zinahusisha ubunge wa majimbo, ujumbe wa baraza la wawakilishi, viti maalum vya ubunge na baraza la wawakilishi pamoja na udiwani. Shughuli za uchukuaji na urejeshaji fomu wa chama hicho ilifunguliwa kuanzia Juni 28 hadi Julai 2 ya mwaka 2025. Vikao vya kamati za siasa za wilaya mikoani navyo vimekamilika kupendekeza majina ya wagombea. Julai 19 kunatarajia kufanyika kikao cha kamati kuu cha uteuzi wa majina yasiyozidi matatu ya wagombea ubunge, uwakilishi katika kila jimbo. Baadhi ya maeneo imesikika minong'ono kwamba wamekatwa majina ya watiania wenye majina makubwa, wakiwemo wabunge wanaotetea na wabunge wa zamani waliowahi kuwa mawaziri. Hata hivyo, katibu wa itikadi na uenezi mafunzo CCM Amos Makalla akizungumza juzi Jumapili Julai 13 mwaka 2025 juu ya kinachoendelea amesema hadi sasa hakuna mgombea yeyote aliyekatwa na kuenguliwa kwa kuwa maamuzi ya mwisho kuhusu majina ya wagombea hutolewa katika kamati kuu ya CCM. Kauli hiyo imetolewa kufuatia taarifa zilizozagaa mitandaoni zikidai kwamba kuna wagombea waliokatwa katika ngazi ya mikoa na wilaya. Amesema mchakato wa awali wa ukusanyaji maoni kuhusu watiania umekamilika katika ngazi ya kata, kamati za siasa za wilaya na za mikoa. Alichokisema Mbeto, michezo michafu hiyo iliyobainika imewekwa wazi leo Jumatatu, imewekwa wazi jana Jumatatu Julai 14 mwaka 2025 na katibu wa kamati maalum itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar Amis Mbeto alipozungumza na Mwananchi. Tumebaini kuna changamoto, wapo waliochafuliwa, wapo waliotengenezewa sifa za maadili feki ili kumharibia aonekane hafai.